Kutupa nafasi nyingine ya asubuhi ya leo. Tunakutukuza na kulibariki jina lako Mfalme. Asante kwa kutuamsha salama na kutufikisha katika ibada hii ya asubuhi. Tunakushukuru. Umetufunika barabarani, umetufikisha salama. Na sasa tunakwenda kulisikiliza neno lako. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha uzungumze nasi, nasi tukapate kuyaelewa maneno yako, na sio tu kuyaelewa, bali yakae katika mioyo yetu, tena yakakae kwa wingi, na yakapate kuzaa na yakapate kuonekana katika maisha yetu ya kila siku. Nami niliye mtumwa wako, e Mungu, nitumie vile upendavyo kuzungumza na watoto wako, wakapate kulisikiliza neno lako kwa usahihi wake. Nitumie vile upendavyo katika jina la Yesu. Ninamkemea yule alaye asiguse hata chembe ya neno lako ambalo Mungu umelipanga kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Naomba ukae. Nitumie nafasi hii tena kukaribisha katika ibada hii ya masifu ya asubuhi katika usharika huu wa Temboni, Jimbo la Magharibi, na wewe ambaye unatufuatilia kupitia Temboni Lutheran TV, tunakukaribisha. Na wakati ule wa kumtolea Mungu sadaka unaweza ukashiriki nasi pia katika namba ambazo utaziona kwenye skrini yako. Basi tuende moja kwa moja katika ujumbe wa neno la Mungu kwa dakika hizi chache ambazo tumepewa. Nikukumbushe tu kwamba somo ambalo tunatembea nalo tangu ile Jumatatu lina kichwa kinachosema hekima tunayoipata kutoka mifano ya Yesu. Na tulisoma mstari mmoja tu wa ile Marko, Injili ya Marko mlango wa 4 mstari wa 34a, ambao unasema wala pasipo mifano hakusema nao. Na ile siku ya Jumatatu tuliangalia upekee wa Yesu katika vipengele kadhaa ambavyo sitavirudia. Lakini hekima ya kwanza tuliyoiangalia ilikuwa ni huruma na upendo visiwe na mipaka. Hekima ya pili ambayo tuliianza jana inasema furaha ya toba. Tunaangalia hekima tunazozipata katika mifano ya Yesu. Furaha ya pili, hekima ya pili ilikuwa ile furaha ya toba ambayo tulisoma Luka mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka ule wa 32. Hekima ya tatu ambayo pia tuliianza jana hatukuimalizia, ambapo nitaendelea kutokea hapo, ina kichwa kinachosema moyo ni shamba. Na tulisoma ile Mathayo mlango wa 13 mstari wa 3 mpaka wa 23. Hii ni ile habari ya mpanzi aliyepanda mbegu, na hizi mbegu zikaanguka maeneo tofauti tofauti. Halafu kuanguka kwa mbegu eneo tofauti tofauti kulileta matokeo ya tofauti pia. Mbegu ziliota kwa utofauti pia. Kwa hiyo jana tuliangalia ambazo zilianguka njiani, tukaona ndege walizila, na tukaona pia ni moyo ambao hauna utulivu unaposikiliza neno la Mungu, wala hilo neno halikai. Lakini pia kuna ambazo zilianguka kwenye miamba zikaota kwa haraka. Na jana nikakwambia kuota kwa haraka tunaweza pia tukatafsiri kwamba ni kulipokea neno kwa mihemko. Nalipokea neno kwa mihemko alafu halikai. Na neno la Mungu linasema hizi mbegu hazikustahimili kwa sababu mizizi yake haikuwa imeenda deep. Maana yake unasikiliza neno alafu linabaki juu juu kwa sababu ya mihemko, halitulitafakari vizuri likaingia kwenye mioyo yetu. Hapo ndipo ambapo niliishia. Tuliishia pale kwenye zile zilizoanguka kwenye miiba, na tukasema hizi zinasongwa na mambo mengi na zikafa, kama ambavyo tunasema mambo mengi ambayo yanatusonga katika maisha ya kila siku. Sasa niendelee kutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingine zilianguka kwenye udongo mzuri zikazaa. Kwa hiyo tafsiri ya mfano huu wa Yesu wa mpanzi aliyepanda mbegu ni kwamba mbegu ipo na inaweza kuwa nzuri, lakini kuzaa kunategemea na hali ya shamba. Kwa hiyo mapokeo ya neno la Mungu, mapokeo ya Injili ni kama mbegu, inategemea hali ya moyo wako, Inategemea hali ya moyo wangu. Kwa hiyo neno la Mungu limesemwa tangu miaka hiyo. Manabii wengi wamezungumza kwa staili tofauti. Yesu Kristo naye akaja akagongelea msumari vizuri, na neno la Mungu tukalipata na tukaweza kulisikia na tukawekewa tena katika maandishi, tunaweza kusoma wakati wowote. Lakini katika mazingira yote hayo bado nafasi ya moyo kama shamba una nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya hili neno liwe productive. Bwana asifiwe sana. Lazima shamba liwe na utayari na liwe na udongo mzuri. Kwa hiyo udongo mzuri unaweza ukawa pia ni fikra zetu, fikra zinazopenda kujifunza inaweza pia kuwa ni udongo mzuri. Kwa udongo mzuri tunaweza pia kuufananisha na fikra zinazopenda kujifunza, open mind. Sasa hichi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika kukua. Kama hatuna fikra ambazo ziko open, hatuwezi kukua, na huwezi kuzaa bila kukua. Hata tunapopanda mahindi na maharage huwa tunayafuatilia hatua kwa hatua. Yanaanza kuota yakiwa madogo, hayazai. Yanavyoendelea kukua tunaona yanatoa maua, tunaanza kupata matumaini kwamba maharage yametoa maua, muda si mrefu yataanza kuteremsha. Yanateremsha, lakini bado ni machanga, hatuwezi kuyachuma na kuweza kuyatumia kwa chakula. Tunayaacha yanakomaa, baadaye yanazaa na mbegu, tunaona yanakauka na tunaweza kupata maharage. Lakini ni kwa sababu gani? Yamezaa katika prosesi ya kukua. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuzaa bila kukua, lakini pia hatuwezi kukua bila kuwa na fikra zinazopenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na namna ya kupenda kujifunza. Na unawezaje kukua? Lazima uwe na uwezo wa kujitathmini kama unakuwa. Lazima uwe na uwezo wa kujitathmini mwenyewe. Wala hatuhitaji auditors watoke nje watutathmini sisi. Tunapaswa kuwa na namna ya kujaribu kuangalia, hivi tangu nimebatizwa mpaka leo nipo kanisani miaka yote hii, hivi nina mabadiliko yoyote kwenye maisha yangu? Hata basi ya kiuchumi, ya kiroho, ya kijamii, mahusiano na watu wengine. Watu wananiona mimi ni Mkristo, wanaona utofauti wangu na wengine. Hiyo ndio namna ya kujitathmini. Kwa hiyo moyo ambao ni udongo mzuri una uwezo wa kuwa na fikra za kuweza kujifunza, na fikra zinazopenda kujifunza huwa zinakuwa, na mtu anayekuwa atazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe tuna uwezo wa kujitathmini. Hata Yesu alijitathmini. Ukisoma ile Luka mlango wa 9 mstari wa 18 na wa 20, 18 mpaka 20. Luka mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 18 mpaka wa 20. Nikuoneshe hapa kitu. Yesu mwenyewe ni Mungu, lakini na yeye alijitathmini. Katika hii Luka 9:18 nasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Huyu ni Yesu. Amefanya kazi kwa miaka hii kadhaa, amekaa wakati fulani na wanafunzi wake, anataka kujua tathmini yake kwamba watu wanasema yeye ni nani. Halafu wanafunzi wake wakamjibu, wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Akamwambia, na ninyi mnasema mimi ni nani? Kwa Yesu alikuwa anatathmini kazi yake. Sasa kama Yesu ni Mungu na anajaribu kujiuliza haya maswali kwa ajili ya kuangalia tathmini, je, sisi wa Kristo ambao ni wafuasi wa Yesu hatupaswi kufanya hivyo? Kwa hiyo ili ile mbegu ambayo Yesu anazungumza katika mfano huu wa mpanzi iliyoanguka katika udongo mzuri ikazaa, ili iweze kuzaa lazima tuwe na uwezo wa kujifunza, lazima tuwe tunakuwa, lazima tuwe tunajitathmini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anataka tulipokee neno libadilishe maisha yetu na lizae mema. Lazima neno la Mungu linapoingia kwenye maisha yetu litubadilishe, lizae mema. Siku moja nilizungumza hapa hapa nikisema neno la Mungu likikaa kwenye moyo wako, hata namna yako ya kuzungumza ni tofauti na watu wengine.
Ukifungua mdomo wako ukasema, watu wanaona utofauti wa kuzungumza kwako na watu wengine. Huwezi kumkuta mtu huyu ambaye neno la Mungu ambalo linazaa limekaa moyoni mwake ni mtu kuropoka ropoka kila wakati, anazungumza maneno machafu, watu wakisikia wanatamani kuziba masikio. Neno likikaa moyoni mwako, likizaa, linatakiwa libadilishe maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mbegu ni nzima, lakini nataka ipate udongo wenye rutuba ili izae. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ya nne. Hekima ya nne. Kila mtu amepewa kipawa. Unakitumiaje? Kila mtu amepewa kipawa. Unaweza ukaweka koma alafu ukajiuliza swali, unakitumiaje? Tunasoma ile Mathayo mlango wa 25. Mlango wa 25 Mathayo kuanzia mstari wa 14. Injili ya Mathayo mlango ule wa 25 kuanzia mstari wa 14. Nitasoma mistari michache. Neno la Mungu linasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukia chini, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akasema talanta nyingine 5, akasema Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Naomba niishie hapo. Sasa tunazungumza habari ya vipawa. Kila mtu amepewa vipawa, au tunaweza kusema kwa lugha rahisi, kila mtu amepewa zawadi katika maisha haya. Hakuna mtu ambaye amekuja duniani halafu hajapewa chochote. Kila mtu kuna kitu amepewa cha tofauti. Na kwa nini nasema kila mtu amepewa kitu cha tofauti? Kama kungekuwa kuna mtu aliyeumbwa na Mungu anayefanana na wewe, wewe usingekuja. Kwa sababu Mungu hafanyi replacement. Mungu yani Mungu anavyoumba kuna kitu kimemisi, ndio anakuleta wewe ili uweze kufanyaje? Kukava kile ambacho kimemisi. Kwa hiyo kiasi cha kujiona kwamba upo duniani, maana yake kuna special task ambayo tumepewa. Sasa swali ni unatumiaje? Katika huu mfano, huyu mtu aliwaamini wafanyakazi wake akawapa talanta, au unaweza kusema akawapa vipawa. Na aliporudi akataka hesabu. Sasa katika mfano huu, kabla sijaendelea tu mbele, kuna mambo matatu ya hatari ambayo nimeyaona katika habari hii. Hapa katika mistari tu michache tuliyoisoma, kuna mambo matatu ya hatari katika mfano huu. Hatari ya kwanza ni kwamba kumbe unaweza kuwa na talanta na usijue thamani yake. Hiyo ni hatari. Jambo la hatari katika mfano huu. Hatari ya kwanza katika mfano huu ambao Yesu aliutoa ni kwamba kumbe mtu anaweza kuwa na talanta alafu asitambue thamani yake, akaifukia chini. Hii ni hatari. Kwamba Mungu amekupa kitu cha thamani lakini wewe ukijui. Hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo kama Wakristo tunapaswa kujinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu na kuomba atufunulie vile ambavyo ametupa vya thamani na vya tofauti katika maisha yetu, ili tusivifukie chini alafu ikawa Mungu ametupa kitu kikapotea. Na Mungu hafanyi kazi kwa hasara. Mungu hafanyi kazi kwa hasara. Kwa hiyo kama kuna kitu amekupa, inabidi ufanye juhudi sana kukitambua. Hatari ya pili niliyoigundua hapa ni kwamba kumbe unaweza ukajua kwamba unayo talanta na ukashindwa kuitumia. Nayo hii ni hatari. Nimesema hatari ya kwanza katika mfano huu ni kwamba unaweza ukawa na talanta na usitambue thamani yake, ukaifukia chini. Lakini hatari ya pili, unaweza ukajua kuwa unayo, lakini pia unaweza ukajua thamani yake na ukashindwa kuitumia. Hiyo pia ni hatari. Yule mtu aliyepewa talanta moja, alivyopewa ile talanta, Biblia inasema akaenda kuifukia chini.
Kwa hiyo hakujua jinsi ya kuitumia. Ndivyo ambavyo tumepewa vipawa vingi na Mungu, lakini tumevifukia. Wakati mwingine tunafahamu. Kuna mtu ukimuuliza wewe una kipawa gani, anaweza akakwambia vizuri kabisa, lakini umuone hicho anachokisema amekitumia kokote. Anaweza akakwambia mimi bwana, FIFA familia yetu sisi ni waimbaji sana. Tangu nimezaliwa mimi nakuta mama anaimba, baba anaimba, kaka zangu wanaimba, alafu na wewe anasema sisi tunaimba sana, alafu mbona wewe uimbi? Maanake kuna kitu umepewa lakini haujui thamani yake na ukitumii. Hilo ni jambo la hatari. Hatari ya tatu, unaweza ukawa una kipaji au una kipawa. Unaweza ukawa una kipawa na ukajua unacho ukakitumia. Unaweza ukawa unafahamu kwamba una kipawa na ukakitumia, lakini ukashindwa kukiendeleza. Bado hiyo ni hatari. Nirudie tena hizi zote tatu kwa mfululizo. Hatari ya kwanza, unaweza kuwa na talanta au kipawa na usitambue thamani yake ukakifukia. Hatari ya pili, unaweza ukawa unafahamu kwamba unayo talanta na unaijua unayo, lakini ukashindwa kuitumia ukaifukia chini. Hatari ya tatu, unaweza ukawa nayo na ukaitumia lakini ukashindwa kufanyaje? Kuiendeleza. Hiyo pia bado ni hatari. Kwa hiyo unaweza ukawa unacho kitu na ni kitu cha thamani na wewe unakifahamu ni cha thamani, lakini ukiendelezi, hiyo ni hatari. Lazima uwe na uwezo wa kujiendeleza, lazima ukue. Siku moja tulikuwa kwenye jumuiya, kwenye nyumba fulani, alafu mimi huwa napenda sana kuwasisitiza wanajumuiya wawe wanashika ibada katika nyumba zao. Yaani nikienda kwenye jumuiya nikikuta ile nyumba tulioenda kwao hawajashika ibada, huwa nasikitika na huwa nawasema. Kwa siku moja nikamwambia mtu mmoja, tena ni mwezi uliopita, nikamwambia mwaka jana nadhani tulikuwa hapa na jumuiya na uliomba pia kushikiwa. Sema ndio. Na mwaka huu tena umeomba kushikiwa. Sema. Nikamwambia sasa tafsiri yake ni kwamba umegoma kukua, kwa sababu kama mwaka jana uliomba kushikiwa ibada alafu na mwaka huu tena umeomba, manake hapa katikati hii process ungeweza kujifunza na kukua ili uweze na wewe kushika ibada nyumbani kwako. Sasa katika maisha yetu ya kawaida ya Kikristo ni hatari sana kugoma kukua. Unaweza ukawa na kipawa lakini kikashindwa kung'aa kwa sababu hautaki kukiendeleza, hautaki kukua. Na katika maisha yetu ya kawaida, hata pale ofisini unafahamu una nafasi fulani umepewa, usipokuwa unapenda kujiendeleza, kujifunza, kuna wakati inawezekana unachuja kwa sababu hautaki kujiendeleza. Hata kanisani, wakati fulani nilikuwa nazungumza na wanafunzi kipindi fulani nikiwa mwalimu, kijana mmoja alikuwa anapiga kinanda. Tangu nimekuwa pale namuona anashika tu key hiyo hiyo. Nikamwambia napaswa ujifunze. Siku nyingine mtu akifungua tu mdomo kuimba, unajua huyu ameimba key fulani, unadondokea tu hapo. Sio lazima ukimbilie kwenye transpose kila wakati. Akaniangalia akanishangaa, lakini akanisikiliza. Wakati mwingine akaanza kujifunza na kujifunza key zingine, ili awe na kile ambacho kipawa Mungu amemwekea ndani yake kiwe kina shine, kiwe kinang'aa, kwa sababu amejaribu kufanyaje? Kukiendeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa discussion ya mfano huu wa talanta mara nyingi huwa inamsema yule aliyefukia talanta yake. Ukiangalia wahubiri wengi na walimu wengi wanaozungumza huu mfano wa hizi talanta, mara nyingi discussion huwa ipo kwa yule aliyefukia, yule ambaye alizalisha zingine tano, wala wakati mwingine hasemwi sana, lakini huyu aliyefukia ndio center ya discussion ya huu mfano. Kwa nini? Unaweza ukafanya mambo mema, na kwa sababu ni mambo mema watu wasiwe na attention sana ya kukufuatilia, lakini fanya jambo baya uone ambavyo jinsi utafuatiliwa. Kwa hiyo lazima tuwe na uwezo wa kujaribu kufanya mambo ya msingi yanayozalisha. Na ukiteleza ukafanya jambo ambalo sio zuri, watu watayaona kwa rahisi zaidi kuliko mema unayoyafanya. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana hapo. Ukifanya jambo jema linaweza lisionekane sana. Unaweza ukafanya mambo 10, mambo 9 yakawa yako vizuri, moja ukakosea, watu wakadili na hilo moja ulilolikosea. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tuwe makini sana kwa namna tunavyoenenda, kwa sababu makosa yetu yanafuatiliwa sana kuliko mazuri yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusaidie kuweza kukumbuka. Na Yesu anapotuletea mfano huu, jambo kuu la msingi, anataka kutuonesha Umuhimu wa kufanya kazi. Katika mfano huu, Yesu anataka kutuonesha umuhimu wa kufanya kazi. Lazima tufanye kazi. Tumewekwa duniani kwa ajili ya kufanya kazi. Na Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15, Mungu anapomweka Adam katika bustani ya Eden, katika ile Mwanzo mlango wa 2 mstari ule wa 15, inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Hakumweka kwenye bustani ya Eden ale matunda, ailime na kuitunza bustani. Kwa hiyo purpose ya wewe kuwepo duniani ni kufanya kazi. Sasa kuna changamoto kubwa sana siku hizi, hasa kwa sisi vijana, hatupendi kazi, hatupendi kufanya kazi. Na tunawezaje kuwa productive kama hatutaki kufanya kazi? Na ukiangalia baraka ambazo Biblia imezizungumza imeweka wazi. Ukisoma ile Kumbukumbu la Torati, nikuoneshe mfano mmoja hapa kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 3 mpaka wa 6, tutasoma kwa haraka. Kumbukumbu la Torati 28 3 mpaka 6. Biblia inazungumza habari ya baraka ambazo Mungu ametuandalia, lakini Biblia imeweka wazi baraka zinapatikanaje. Sasa nisome kuanzia mstari wa 3. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako wadogo na kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Biblia inazungumza wazi kuhusu baraka. Na hapa tunazungumza mfano huu wa talanta. Yesu anatuonesha umuhimu wa kufanya kazi. Na Biblia imeweka wazi habari ya baraka. Anasema hivi, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako. Katika mstari wa 3 anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na shambani. Mjini kuna nini? Mjini kuna kazi. Kwa hiyo unapofanya kazi utabarikiwa katika kazi. Na Biblia inapozungumza habari ya baraka, haijazitaja baraka bila kutaja, bila kuweka attachment. Biblia haijataja baraka bila attachment. Imesema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa ufanyapo, utokapo. Kwa hiyo lazima utoke ndio ubarikiwe. Utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa hata anasema kapu lako la kukandia. Kwa hiyo kila baraka imetajwa na kitu, lazima kuwe na kazi ya mikono yako ndipo Mungu abariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu anapozungumza na sisi mfano huu, anatusisitiza kwamba maisha yetu lazima tuwe watu wa kupenda kufanya kazi. Na ukisoma Zaburi ya 90 mstari wa 17, Zaburi ile ya 90 mstari wa 17 inasema hivi: na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Kuthibitisha katika King James Version, Biblia ya Kiingereza inasema establish, kuthibitisha, kuestablish, kuanzisha, aanzishe kazi ya mikono yetu. Ndio maana tunasema uanze kuomba kabla hujaanza kufanya kazi. Uombee vile ambavyo unavifanya. Ukifika ofisini usianze tu kazi, umwambie yeye Mungu, anza na mimi siku ya leo, kwa sababu uko ofisini pia kuna mambo mengi ambayo ni ya ajabu. Unapoenda shambani unasema yeye Mungu, ninalima, ninafanya hivi, naomba Mungu anze establish hii kazi ya mikono yangu iwe na matokeo. Lakini kwenye Biblia nyingine, nimeangalia katika tafsiri nyingine, ile Bible in Basic English, BBE, inasema give strength to the work. Katika ile neno pale la thibitisha, give strength to the work, ipe nguvu kazi ambayo ninaifanya. Kwa hiyo Mungu atie nguvu yake katika kazi. Kwa hiyo tunavyoona baraka zetu na kukua kwetu na kufanikiwa kwetu kumefungwa katika kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumepewa kutenda kazi katika shamba la Bwana. Lakini jambo la msingi unaweza ukanoti hapo. Noti. Jambo la msingi, tumeitwa tutende kwa utukufu wa Mungu. Tumeitwa tutende kwa utukufu wa Mungu. Kwa nini ni kwa utukufu wa Mungu? Huyu Bwana alivyowapa talanta, yule aliyempa 5, aliyempa 2, aliyempa 1, alivyorudi alidai hesabu.
Kwa hiyo Mungu anavyotupa vipawa mbalimbali, anatarajia tuvifanye kwa utukufu wake, na ndio maana atahitaji tutoe hesabu ya yale ambayo ametupa. Ndio maana anahitaji hesabu. Kwa hiyo vipawa alivyotupa tuvitumie kwa utukufu wake. Maisha tunayoishi tuyaishi kwa kumtukuza Mungu. Ukisoma ile Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 31, nitamalizia katika kipengele hicho. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10:31 inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Pale mwishoni anasema lolote nalolifanya mlifanye kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo maisha yetu yamtukuze Mungu, kazi zetu zimtukuze Mungu, mienendo yetu imtukuze Mungu. Tunakumbuka wakati Yesu anakamatwa, anachukuliwa, anapelekwa katika baraza. Wakati fulani Petro alionekana na yeye akiwa anatembea tembea, afu mtu mmoja akasema, na wewe si ulikuwa pamoja naye? Petro akasema, no, sio mimi. Lakini alipoanza kuinuka, kutembea na kuondoka, wakaangalia hata staili yake ya kutembea, akasema, huyu alikuwa na Yesu. Hata alipofungua mdomo, alipoanza kuzungumza, wakasema hata namna yake ya kuzungumza huyu anaonekana alikuwa amekaa na Yesu. Kwa hiyo maisha yetu yanatakiwa yasadifu, yawe yanamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu pale ofisini huwa wanaitwa watumishi, anaitwa mtumishi fulani, wala hajawahi kujitangaza kwamba yeye ni nani, lakini namna anavyoishi pale ofisini watu wamemkatia jina, wanamuita mtumishi. Wengine wamekatiwa majina, wanaitwa mchungaji. Tangu akiwa shule anaitwa mchungaji, mchungaji fulani. Akiwa kazini wanamuita mchungaji. Na ikitokea swala linalohitaji ibada au linahitaji maombi, wanasema tumtafute mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu amejipambanua vya kutosha kwamba yeye maisha yake yana reflect maisha ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi ndio kitu ambacho Yesu anatufundisha katika mfano huu. Na jambo la mwisho katika mfano huo ni kitu kinaitwa uwajibikaji, accountability. Uwajibikaji. Lazima tuwe wawajibikaji. Yule mmoja aliyepewa talanta moja aliepuka kuwajibika, alikimbia kuwajibika. Na ndio maana akaona mimi hii ngoja tu niifukie chini. Halafu anamjibu kwa kejeli, anamwambia mimi nakufahamu wewe, wewe ni mtu ambaye unavuna usipopanda. Niliogopa nikachukua hii talanta nikaiweka ardhini, kwa sababu nakujua wewe ni mtu ambaye unataka kuvuna mahali ambako hukupanda. Sasa kule kazini au katika maofisi yetu, wakati mwingine tabia zetu zimetufarakanisha na viongozi wetu, tabia zetu zimetufarakanisha na mabosi zetu, vile ambavyo tunazungumza, jinsi ambavyo tunazungumza. Lazima tuwe wawajibikaji. Na moja ya kitu kinachomisi katika jamii yetu ya leo ni uwajibikaji. Hata kanisani ni jambo la kusikitisha, hata uwajibikaji kwa Wakristo unapotea. Kuwajibika ni nini? Ni kuwa na uwezo wa kuyasemea au ku take responsibility ya matendo yako. Huo ndio uwajibikaji. Jana tulikuwa tunazungumza habari za ukikosea unatakiwa uombe msamaha. Hiyo ni kuwajibika. Lazima uwe na uwezo wa kuwajibikia matendo yako. Sasa hichi ni kitu ambacho kina misi katika jamii yetu, na Mungu atusaidie sana. Yesu anapotoa mfano huu anatufundisha kwamba tunapaswa tuwajibike katika matendo yetu. Na swala la kukimbia uwajibikaji halijaanza leo. Halijaanza leo. Lilianzia pale Eden. Kukimbia matokeo ya matendo yetu lilianzia pale Eden. Ukisoma ile Mwanzo 3:12, Adamu anasema ni huyo mwanamke uliyenipa. Kwa hiyo alikimbia uwajibikaji. Na Adamu angeomba msamaha kwa Mungu, inawezekana historia ya Adamu ingekuwa tofauti leo. Lakini alikimbia kuwajibika. Akasema ni huyo mwanamke ulionipa. Kwa hiyo mpendwa, tuwe wawajibikaji katika maisha yetu ili Mungu amimine baraka zake katika maisha yetu. Na Mungu alibariki neno lake. Amen. Naomba tusimame. Tusimame tuombe kabla ya kutoa sadaka. Tusimame tuombe, lakini nilete tangazo moja. Tangazo moja ni kwamba leo ni Jumatano, tuna ibada ile ya Kwaresma jioni. Na ibada hii inaambatana na semina ambayo inaongozwa na mkuu wa jimbo. Kwa hiyo tukumbuke kuna ibada ile jioni saa 11 hapa pamoja na mkuu wa jimbo. Tusikose, ni ibada ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakamata sadaka yako, halafu upate na wewe tu hata sekunde kadhaa. Una mengi ya kuzungumza na Mungu. Pata tu hata dakika hii moja.
Umwambie Mungu lile ambalo unaliona ni pressing issue kwenye moyo wako kutokana na haya masomo ambayo tunayajifunza. Basi kumbuka moja, halafu umwambie Mungu katika hilo. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu umezungumza nasi kupitia Roho Mtakatifu. Asante kwa upendo wako, asante kwa roho ya ualimu ulioiachilia juu yetu. Tunakushukuru e Mungu. Tunapoondoka mahali hapa e Mungu, tunaomba utufunike tunapokuwa barabarani. Usituache wala utupungukie. Tufikishe salama katika kazi zetu na ubariki kazi za mikono yetu. Na umetuonesha umuhimu wa kufanya kazi. E Mungu, tunaomba uzibariki kazi za mikono yetu. Tupe bidii katika kufanya kazi. Watoto wako wamekuja nyumbani hapa kwako wakiwa na sadaka zao mikononi mwao. E Mungu, wabariki pale walipotoa na usiwapungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tushirikiane sala ya neema na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Tunapotoa sadaka tunaweza kutawanyika.
Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, yafiche, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, yafiche, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe, nipe neema yako. Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe, nipe neema. Oh, ninakuamania, ninakuamania mwenye kuniwezesha, ninakuamania, ninakuamania mwenye kuniwezesha. Oh, shale shaliwa nikiingia vitani, vitani wanitosha, shaliwa nikiingia vitani, vitani wanitosha. Unakutaka mpaji vyote, vyote na pata kwako, niwapo muhitaji utani jazi vyako, unakutaka mpaji e Bwana, niwapo muhitaji utanijazi vyako, utanijazi vyako. Nao angukao, nao angukao, Vipofu nao anguka, wanyonge
Wanyonge wape
poza poza wa uguao, uongoze uongoze vipofu. Bwana umeniosha, Bwana umeniosha moyo kwa damu yako. Neema, neema ya kutosha yapatikana, yapatikana kwako. Tena Bwana,